So much for me, I cannot tell it all. We sing, say. So you have done so much for me, I cannot tell it all. We sing, say. Why shall I render to Jehovah, for he has done. Why shall I render to Jehovah, for he has done. Now raise your voice.
Me
Say, Nara, Nara,
ara na ra
Nare.
arekere na reke
For the last time. Nara, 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 Nare kele, nare kele mo.
na ra na ra.
Sawa, jipige makofi. Umeimba vizuri sana. Unaweza ukaimba Jumapili kanisani kwenu, amina. Hivyo jitie moyo hivyo hivyo na uhudhurie mazoezi. Ulikuwa unaimba, nilikuwa nakusikia.
Sana sana.
Sitaki, sijui unaimbia rohoni au wapi, ila nimesikia sauti.
Nina hiyo huduma.
Huduma ya uimbaji ndani yako.
Mafuta.
Alafu unajua watu unawezekana hawafahamu. Wakati Eliud anapata idea kuimba wimbo wa tuzo, tumetoka kanisani vizuri, tuna amani, hatuna shida yoyote.
Yeah.
Akanikusanya, mdogo wangu twende, kuna kitu nakisikia rohoni mwangu kwamba ile nyimbo ile ya tuzo ile ni nyimbo imetoka rohoni, imagine.
Yeah.
Akanichukua sana, wow, studio guys, ile nyimbo ilirekodiwa one take.
Yeah.
Yaani nyimbo imeimbwa mara moja, hajarudia popote.
Mm.
Mimi niliambiwa wewe chipu ini hapo, Eric waambie chipu hapo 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 hapo.
Na imefanya vizuri sana Usangu. Kumbe oh,
Na maeneo tofauti tofauti ya nchi watu wanaijua nyimbo.
yeah. Sana.
I say Brother Eliud, karibu sana kwenye Friends of Jesus.
Naam. Asante sana Eric.
Wengi wanakufahamu. Nani ambaye amfahamu Eliud? Nampa 50,000 au na wajaribu watu wa Mungu, naingiza kwenye majaribu, right? Watu wengi wanakufahamu, na katika huu muda mfupi ambao tuko nao,
Yeah.
mimi binafsi ninafahamu kwa sababu mimi ni mdogo wako na tumekuwa tukiwa pamoja kwa muda mrefu.
Yeah.
Ninafahamu part ya historia yako, lakini wengi wanakuona sasa hivi kwenye mitandao, una pop up kwenye maeneo tofauti tofauti, unasimama mbele ya rais and all that.
Yeah. Mm. Mm. No.
Kuna kijana mmoja anafikiria hiyo ni talent peke yake, anafikiria ni kipaji pekee kinamfanya kinaweza kikamfanya awe kama wewe ambavyo upo hapo ulipofika sasa hivi.
Mm.
Probably kwa wewe binafsi, kwa unyenyekevu ulionao unavyokufahamu, unaweza ukasema hujafika popote, lakini kuna mahali umefika ambako kuna kijana anakutazama na anakuwa inspired.
Yeah. Yeah.
Kwenye comments zako nyingi watu waga wanakuambiaga yani Eliud ni mtu wa Mungu, yani huyu na mambo ya Mungu Mungu huyu.
Mm.
Na moja kati ya kitu ambacho kili headline ambacho kikanifanya siku moja ndani mwangu nikaazimia kwamba nitakualika kama brother yangu, lakini kwa ajili ya vijana hawa, ni wakati umepata tuzo.
Yeah. Mm. Yeah.
Yeah, wakati umepata tuzo kuna mtu mmoja akasema ile ni yani Eliud ni neema ya Mungu tu.
Yeah.
Nilikichukua kile kile nikasema sasa hichi ndicho tunachokihitaji.
Yeah.
Kijana anayekusikiliza sasa hivi ambaye ana kipaji, lakini kwa kutokana na safari ya maisha yako na hapo ulipofika, unamwambiaje?
Mm. Yeah. Mm. Sasa tukianzia sentensi uliyomalizia, nafikiri ule wimbo sina cha kujigamba ila neema yako, yeah.
Ila neema, neema.
Yani
Kwa ajili ya Eliud tena, sina cha kujigamba. Neema ya
wow. Yes. Ni mi nasemaga ni kawaida, yani Mungu ni Mungu anaye sijui nisemeje.
Ni kwa sababu nashindwaga kuliweka hili vizuri, mimi mwenyewe huwa sielewi nini kinatokea. Ndio maana moja kati ya watu wanaoambiwaga situmie nguvu, wanasema yule anachekesha, yani akisema tu anachekesha. Lakini vitu havichekeshi tu. Uko nyuma ya hivi vitu. Uko nyuma ya hivi vitu kuna ajenda. Yaani mimi nilimwambiaga Mungu, nisema Mungu, nikiwaangalia Watanzania na watu wana matatizo ambayo yamkini mimi nisifike. Na kwa sababu moyo uliochangamka ni dawa. Sasa Mungu, mimi nikienda sehemu yoyote watekenye.
Kumbe tunatekenywa na malaika sisi hatujui.
Ya. Ndio maana mimi labda ni mtu ambaye ukifika kwako unasema hivi pale alikuwa anachekesha nini? Yaani kwa sababu mimi ninapokwenda kufanya vituko vyangu hivi nachukua kama huduma. Yaani najua na mimi ndo nimeitiwa upande huo, kwa sababu ukifuatilia historia yangu tangu nimeanza nilikuwa si deserve. Hata mimi mwenyewe nikikaga nikijiangalia nilishindeje shindeje, naona kabisa ni Mungu aliona hili liwe daraja kwa ajili ya kufurahisha watu wangu. Yani mimi siwezi kujiweka kwenye kundi la watu wenye talent, ila kwenye kibali hapo sasa ndo huwezi kunitoa. Yani ninajua hiyo, yani na mimi mwenyewe naelewa kwamba mimi tu ni neema ya Mungu ndo ipo sana kwangu, kwa sababu kama kuna watu wenyewe wanafanya hadi mimi mwenyewe nasema kuna watu wana talent, ila weni itakuja kwenye issue ya kuchoose, mimi nitakuwa katika wale wale wenye talent.
Yeah.
So ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yeah, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yeah. Ah, I see.
Yeah.
Hivi imeshawahi kutokea kwenye ministry yako ya uchekeshaji? Sasa ni huduma hii kumbe.
Yeah, mafuta.
Kwenye ministry yako ya uchekeshaji imeshawahi kutokea kuna mtu ameumwa akapona, kuna mtu chochote kilimkuta kibaya ambacho kikageuka kutokana na kitu ulichokifanya?
Yeah. Yani hebu liweke swali nje nikajibu ambalo hujaniuliza.
Yaani kwenye huduma yako ya uchekeshaji ushawahi kukutana na shuhuda yoyote, mtu amepona, alimesikia tu kichekesho chako akapona?
Hey, yeah. Nakumbuka nishai kuposti hata Insta, tena sio moja. Yaani kuna mmoja aliniambia kwamba mamangu alikuwa anaumwa sana. Sasa wakati anaumwa nimeenda hospitali kumpelekea, nafikiria sijui ile simu. Yaani nitakutumia ili uposti kwenye page yako. Yaani nitakisearch tu nikipate. Ili uposti watu waone alichoandika huyo mtu.
Yeah.
Anasema baada ya mama yake kusikia mimi nikichekesha alipona kabisa. Yaani hiyo, yaani hizo mimi ni nyingi za mtu kusema, hata ukipitia comment, nilikuwa na uchungu sana, nimeuziwa siku nzima lakini nimefika kwako ndo nimecheka.
Wow.
Mmoja nafikiri nitamwambia Ana anitumie ile voice note. Mama mmoja alikuwa anasema, yani alikuwa anasema mimi mume wangu nafikiri hawezi kumpenda Eliud kwa sababu akinifokeaga na play clip za Eliud nacheka. Yaani yeye akipishana na mume wake anazitumia video zangu kujitibu. Kwa hiyo mume wake anamuona kama anamdharau. You understand?
Okay.
Kwa hiyo mimi ndo maana huwa sichukulii poa ninachokifanya kabisa.
Yeah.
Yaani mimi nilisema hata tu angepatikana huyo mmoja, ndo huyo huyo niliitwa kwa ajili yake.
Yeah.
Yaani mimi yani huyo huyo mmoja, yaani mimi sina na hii mimi siichukulii kama kitu ambacho kama ambavyo walikuwa wanasema watumishi, labda kama kitu ambacho labda ndo kimeniweka hapa.
Wow. Yeah.
Yaani naamini kwamba yani ni ajenda ya Mungu tu. Kuna watu wanataka watie moyo kupitia mimi. Mimi nawaambiaga ndugu zangu, yani mimi ni matokeo. Yani unasema mimi ni nini ya Bwana? Mimi. Sasa ndo huyo mimi huyo. Yani mimi yani ni Mungu, yani anapitisha tu vitu vyake kwangu.
Huyo.
Akitoka yeye, yani nabaki plain. Yani mimi nasemaga wanasema usiishi kwa hofu. Hofu hatutaacha kuishi nayo kwa sababu moja. Yani nakwambiaga hata wewe kilichotafutwa kwa neema inabidi kitunzwe kwa neema.
Inalindwa kwa neema, yeah.
So hakuna namna yoyote ukapishana na Mungu alafu ukaendelea kujiamini kwamba kwa sababu kipo kitakuwepo.
Kitakuwepo, yeah.
Maybe Mungu hawezi kutuacha.
Yeah.
Anasemaga kabisa labda let's say ni kama amekupa pipa la mafuta, dhambi inatoboa pipa. So Mungu huenda pipa limejaa, ila kile ukitenda dhambi kwa hiyo mafuta yanashuka, yanamwagika, yanamwagika, yanaenda.
Inatoboa pipa.
Kuna siku utajikuta huko dry, ndio ile watu wanasema amechuja. Mimi ndio nawaambiaga mimi nipo sana. Yaani usinitishie kwamba save jenga utapotea, nipotee niende wapi? Yaani mimi hicho kitu siogopi kabisa. Yaani mimi sina hiyo fear.
Okay, yeah.
Yaani nasemaga hivi, Mungu hawezi kuleta kitu ili baadaye kiwe hakipo. Mimi nasema, yaani mimi sina msingi mwingine zaidi ya kumuona Mungu kwenye hili jambo, kwa sababu since nimeanza nilikuwaga na hiyo siku ambayo nilimuona Mungu ni siku ile ambayo kama watu wanakumbuka yale mashindano, ilikuwa mimi ndio mtu pekee ambaye niliingia danger zone zaidi ya 3.
Ya tatu. Si unanielewa? So ile siku ya mwisho ambayo yani ulikuwa ukiwa danger zone usipochekesha ni unaondoka unarudi mbele. Ndio siku ambayo sikuchekesha halafu peke yangu. Kwa hiyo kulikuwa hamna namna nyingine ya kusema yani mimi ndio ilikuwa nitoka, kwa sababu hata mimi nimetoka, nakumbuka nikawa napiga simu nyumbani nasema mimi nitarudi Ijumaa, kwa sababu wale walikuwa hawawezi kumtunza mtu useless.
Hiyo ni wewe.
Yani ukishaviharibu hujachekesha nauli yako unapewa pale pale, kwa sababu tulikuwa tunafanya recording kama leo unapewa hapo hapo. Yani kama hujachekesha, wakishasema tu fulani ameaga mashindano, yule dada anakuja na hela yako ya nauli 70,000, au walikuwa wanatupa laki.
Anakuandaa.
Usifike nyumbani na uchungu.
Anakuandaa.
Kwa hiyo unalipa nauli 50,000, sasa nielewa vizuri. Kwa hiyo yani ulikuwa unajua kabisa unaondoka, ndo mimi. Kwa hiyo nilipiga hadi simu nyumbani, alafu nimekaa nje. Wale wadogo walivyo wanafiki wanakuja wananiambia, da pole blaza. Yani hadi wenyewe wanajua natoka kwa sababu sijachekesha kabisa play.
Kwamba yeye.
Nilishangaa siku ile, mimi siliagi mbele ya watu, ndo nililia siku ile mara ya kwanza. Tumesimama kwenye mstari, wanasema sababu ulikuwa ukiitwa mbele ili watu wakuone vizuri, ndio unapoondokea hapo hapo. Sasa nielewa vizuri. Wakaita kwa sababu walikuwa wanatakiwa watoke watu watatu tu. Umeona? Wakaita mtu wa kwanza na nawakumbuka kabisa. Wakaita mtu wa pili, watatu, nimejificha kwenye bega la mtu. Yani unajua ile umekaa, yani unajua huyo huyo Nikakuta kwa hiyo anasema watatu ni sasa siwezi kumtaja. Ila alimtaja yule. Mimi mwenyewe nikasema wamechanganya majina au nini? Yani tangu pale ndo nilijua.
Yeah.
Yani hicho ndo kinanifanyaga mimi nijue hii kazi ni Mungu anataka mimi nifanye.
Yeah.
Kwa sababu mimi sikuqualify. Mkiangalia Mbeya ambao wanafuatiliaga wanasema Eliud una, yani ni kitu ambacho mimi nilikuwa yani niko tayari kiende. Si umenielewa?
Yeah.
Ndio maana nikampa mtu mwingine kwa upendo, bwana aende huyu. Kwa sababu nilikuwa nafanya tu for fun na aliniambiaga haleluya.
Yeah.
Kwa sio kitu ambacho eti nilisema mimi nilikuwa nahangaika na mambo yangu. Nilikuwa nakuwa dalali MC wa maharusi Mbeya. Nilikuwa sifanyi kabisa comedy.
Una habari na okay.
Sina habari. Lakini ile siku wakasema utaratibu wetu ni watu wawili, but tutachukua watatu kwa sababu ya moyo wako. So ndo maana mimi nakwambiaga wewe Eriki, nasemaga Eriki, principle ya kutoa mbele za Mungu na kuinuliwa vimekaa hivi.
Yeah. Yeah.
Yani mimi nilitoa nafasi kwa mtu mwingine.
Yeah.
Sizungumzii sadaka, nilikuambia kabisa kwamba Eriki, mimi nakwambia hivi. Yani kama nilitoa nafasi nikawa hivi, je nikitoa sadaka inakuwaje?
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye najua kabisa. Yani hiyo ni siri ambayo namwambiaga kila mtu, kwenye kutoa huko ndiko kuna hayo mafanikio.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilipewa kwa neema, lakini naendelea kuichuchumalia ile neema kwamba Mungu, hiki kitu hata kama atazaliwa mwingine basi usimpe kama hiki.
Yeah.
Sijui umenielewa vizuri? We Mungu unavyo vingi. Sio unanielewa vizuri?
Kibaki na mimi.
Yani mimi Mungu na naombaga kabisa maombi makali.
Kuwe na Eliud mmoja tu. Yeah.
Bwana, neema ya kutofautishwa.
Maombi.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Yani tukiitwa wachekeshaji 50 wenye quality moja, lakini mimi wasemaga kuna yule Mnyakyusa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na hapo ndo nilipo mimi. Yes, kama unajua watu they know.
Wow.
Watakumbuka hata suti tu. Yule wa masuti, we. Kuna yule mmoja yule Mnyakyusa.
Kuna namna tu. Yeah.
That's the thing ambayo unamuombaga Mungu.
Yeah.
Kwa Mungu, okay, wewe si umegawa kwa wote, sisi wote ni wanao. Sisemi kwa sababu tu ya mimi labda nimeokoka, hata wale wote ni Mungu amewapa hizo talanta. Lakini mimi nilitaka anitofautishe kwa sababu ya utukufu wake. So ndo maana nikikaa hapa, Wakristo wenzangu wakiniona, watu wanaosemaga we ni mtu wa Mungu, nawaambiaga hiyo sentensi, sisi wote watu wa Mungu.
Yeah.
Msiitumie kama kuninyong'onyesha, kwa sababu kuna muda fulani wanakuambia hivyo ili walete ajenda zao. Wewe nakwambiaga kabisa kwamba mimi mtu akinisifia sana afu ni mlokole mwenzangu namwangalia anataka kusemeje. Kwa sababu atakwambia hivi afu anakupa kajambo kake. Kaka nisukumia haka. Walokole sisi tuna kitu kimoja. Hivi naenda kwenye hujaniuliza eti uchungu nao. But nataka kuliweka hili sawa. Kama vijana.
Yeah.
Ishara hao wamezungumza kwa nini hatutakiwi kukaa sehemu moja, yani unatakiwa uende huko nje. Kwa sababu hata tukikaa wenyewe sisi tunaziona sana dhambi. Yani tunaziona sana dhambi.
Yeah.
Kwa maana hiyo ni rahisi sana mlokole mwenzio, mimi kwa mfano wanavyonisukumiaga, Eliud tupushie hiki. Yani mimi makanisa mengi yanavyonitafuta nifanye promotion za labda ibada.
Ibada, seminar.
Ehe. Yote hiyo ili nikatae wanichonganishe na Mungu.
Kwamba Mungu limpa hiki kibali afanye hivyo, lakini Mungu ni Mungu wa utaratibu, amekupanda kwenye madhabahu hii huduma.
Ona mtu wako. Yeah.
Huwezi kumhudumia kila mtu, yani hauko peke yako.
Yeah. Yeah.
Sasa watu wanaona mimi vya kwao, yani vya kwangu havipostiki, vina dhambi. Ila mimi vya kwao natakiwa ni posti niwaoneshe tena watakatifu.
Posti.
Baadaye wao ndo wangekuwa wanachukua vya kwangu kwamba jamani huyu ameokoka, anafanya hiki, let's support.
Yeah. Wa kwanza yes. Na anafanya 1 2 3.
Ndio maana mimi nasemaga kabisa kama kuna mtu aliwahi kunipush, kunisupport vya kwangu ambaye ni muamini mwenzangu, aje.
Yeah. Tuyamalize.
Si unanielewa vizuri? Naongea kitu kwa hekima kidogo, ila natamani sana tusaidike kwa sababu ni shida kubwa sana.
Okay. Yeah.
Ndio maana leo hii unaona anaweza akatukanwa mlokole na walokole wenyewe.
Yeah.
Yaani hakuna mtu anaweza kustand kwa ajili ya muamini.
Yes. Yeah. Yeah.
Yaani mimi unaona yote haya niliyoyafanya, wanasubiria mistake hii.
Moja.
Ah, wewe utakuja kusahau kama mimi niliwahi kufanya chochote.
Yeah.
Nitasema tuliona tu watu weusi si wa kuwaamini. Yaani hawakai na Mungu wakamaliza. Yaani watakuja na hizo ajenda baadaye ya kunisaidia kwamba jamani akipotea huyu kuna vijana wengi sana wanapotea.
Tulijua tu. Yeah. Wanapotea.
Hatuteteani kabisa.
Yeah.
Yaani hatuteteani. Yaani sisi ni wa binafsi na Mungu. Yaani zamani ule wimbo wa mwisho ni Shusho ndo anaimba kwamba ule uniguse unapowagusa wengine na mimi unikumbuke.
Unapona unikumbuke.
Yaani zamani watu walikuwa wanaomba Mungu ukiwagusa wengine na mimi unikumbuke.
Basi na mimi niguse.
Siku hizi ni Mungu niguse. Yaani amna ya mwingine hayamuhusu mtu yoyote. Yaani kila mtu ni selfish na Mungu wake.
Wow, yeah.
Hicho ndo kitu ambacho sisi kama walokole, yaani mimi napitia wakati mgumu, naangalia nikiona DM za watu, kila mtu anataka umsaidie.
Yeah.
Eliud, nataka kufanya hiki, nataka kufanya hiki. Ukimwambia mbinu ya unachofanya hataki. Ndio maana tunawaleta watu.
Wow.
Siku moja ndio hiyo dada anasema wanafika makanisani wanakuwa disappointed na walokole wenyewe. Umenielewa vizuri? Mtu anaondoka kesho. Ah, leo kanisa lenu wameniangalia vibaya. Sio unaelewa uvaji.
Yeah.
Kwa hiyo tuna push tulete watu, tunafika kwenye system zina reject watu.
Yeah.
Kwa kuna vitu vingi vya kutengeneza.
Mm.
Mimi kwa sanaa ninayoifanya, yani natamani sana.
Mm.
Mimi mwenyewe bado sijavuna watu kwa kweli. Kama Ishara alivyosema kama basi ni useless, na mimi pia ni useless.
Mm. Mm.
So maybe wanacheka tu, lakini wanatakiwa wamuone huyu Mungu wamsogelee.
Yeah. Kupitia kile unachokifanya.
Yeah. Yeah, Eric.
Wow. Mnaweza mkaona kwamba Eliud anaweza akafungua kanisa Mbeya, eh?
Sasa usichanganye hivi vitu. Yeah. Uchungaji nawaambiaga watu, ile sio talent, ni wito. Utatukana washirika. Yaani tu ile mchungaji unaweka unasimama pembeni ya chombo cha sadaka, hii 500 ya nani? Ah, twende taratibu mtumishi, si umeitwa wewe? Uko mimi mtu akiniambia wewe wananiambiaga sana unafaa kuwa mchungaji. Sasa mimi nikakae na siri za mtu ukamwombee mwenzio mpaka afunguliwe, wewe unayo mafuta.
Eh.
Kile ni kitu watu wamepewa wachache, si wengine tuchungwe tu tubaki hapa hapa. Eric, kwa hiyo usilizungumze sana hilo la mtumishi. Ufika wakati tutajua. Yeah.
Nakuwa nawasikiza na nakuwa nanichanganya tu. Ni kama Mloe anasema amefurahi kuona umevaa t-shirt ya Friends of Jesus.
Ah, waseme sio sawa. Yaani mnachomwambia Eric kwamba ageukie mwanga, haya huu hapa. Weusi sio ulemavu, kwa msiseme kwa siri. Wewe unalitafutia hekima hilo. Niambie tu blaza, wanasema hawaoni, nasogea taa hii. Ndio maana unaona nilikaa huku. Sio ulemavu, tutatakata Eric.
Amina. Amina, asante sana Brother Eliud.
Yeah.
Mungu akubariki sana. Tumekuwa na mimi nimejifunza kitu kizuri sana.
Amen.
Yeah, kwamba chochote unachokifanya haijalishi unafanya nini.
Yeah.
Kama alivyosema dada Marisa, kufanya kama unafanya kwa Bwana, kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya pale.
Yeah.
Swali la mwisho ni briefly kabisa.
Yeah.
Unaoa, right?
Sasa nimemchumbia Bite na. Ila saizi nakuja naye kila sehemu, Bite simama watu wakuone mama Masai
Bite simama dada Bite. Wow.
kali ya.
Ah, yo.
Chuma Nimempost Instagram, wanasema mbona mtu mzima, nikasema sasa ni date na mtoto.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana dada Bite.
Sit there, huku ndo tunakoshinda mama. Anza kujoin magrupu ya maombi. Na hivi hivi watakuondolea mme. Yeah.
Asante sana. Swali langu dogo sana ambalo natamani ulijibu kwa kifupi.
Yeah. Yeah.
Ulijuaje kwamba Bite ndo mtu sahihi?
Ah, sasa yeah.
Yeah.
Ila uvuvio. Yeah, okay. So labda kwa ufupi sana, hatujui watu sahihi kwa sababu labda ya ngozi na nini.
Kama walivyosema, mimi kwanza Bite nilikutanishwa, nililetewa nilioneshwa na mtu. Ina maana ndio ile wanasema unaweza ukawa unaishi unaona una amani, kumbe watu wanakuona umepungukiwa kitu. Kwa hiyo kuna cousin yake ndo alinikutanisha. Yani ile kama tu hebu twende huku. Sasa kumuona ndo nikasema ha.
Cousin. Yaani unamaanisha cousin.
Ni cousin. Ila ulimi.
Kukuzalilisha mbele za watu.
Alafu sio mbele za watu, mbele ya mchumba. Ndio inakuwa mbaya hiyo. Sawa.
Kwamba alikuonyesha kwa cousin wake.
Huyo uliyemtaja wewe cousin ndo alinionyesha. Kwa hiyo from there, na ilikuwa mbaya kukutana kwetu kulikuwa kubaya kwa sababu mimi Bite nimekutana naye tarehe 28. Sio nimekutana naye, ndo tumebadilishana namba. Kwa hiyo tuliongea hadi saa 8 usiku.
Hiyo siku ya kwanza.
Kuulizana ni kusave nani. Hivyo usinione hivi nikikaa kwenye vitu vyangu. Sasa kesho yake asubuhi akapata ajali. Ya, alipata ajali, amekaa miezi 3 nafikiri nyumbani. Kwa hiyo kupitia ajali nikasema bwana, mbona kama kuna ka opportunity. Maana mgonjwa atakataa sasa mambo ya kupendwa. Kwa hiyo ndio unaona sasa. Kwa hiyo yani ilitokea tukio ambalo kupitia tukio ndo mimi nika ukaribu ukaongezeka na Bite. Alipata yani nimeuguza mapema tu. Bite.
Kwa hiyo kutokana okay, confirmation ya moyo wako ilikuwaje kwamba au feel to peace?
Yeah. Also, so confirmation.
Hiyo hiyo. Yeah.
Kiingereza usikitumie sana ili. Sawa. So ilikuwa mimi nilichukua kwanza possibility ya kwenda kumshirikisha mtumishi wa Mungu kwa sababu kuna umri ukifika chochote cheupe kizuri unaona ni huyu. Mimi nilijiambia mwenyewe kuna vitu nikiachieve nataka kuoa.
Yeah.
Na nilikuwa namwambia Mungu, ukinipa tu hivi baba naoa, kwa sababu nilikuwa najua kuto kuchelewa kuoa na muuzi Mungu. Kwa hiyo nilimpambanishia kwamba ukinipa hivi hivi naoa. Kwa hiyo vikatokea vile. Kwa hiyo akawa bado mke. Kwa alivyopatikana before anything, elewa neno before anything.
Anything.
So nilimchukua nilimpeleka kwa mzee.
Before you guys hamjaanza kudate. Okay.
Yani kama ka invitation kwamba tupite hapa kwa baba mzee amskani.
Kidogo kakona fulani.
Mzee alivyomwangalia akaongea ongea naye.
Kamzumu.
Wakati huo mimi hadi nampeleka kwa mzee, sio mzee akamtafute, mimi nishaangalia. Sasa nikivisema hapo ndo hivyo sasa watoto wataanza kuvitumia.
Right.
Umeona? Lakini mimi binafsi yangu kuna aina ya mwanamke ambaye nilikuwa nataka.
Kukuzunguka.
Kwa nilivyoona nikasema sasa kuna issue za kiroho, maagano. Sasa haya sasa ndo naenda kwenye level za juu. Kwa hiyo ni yangu ilikuwa ni lazima kwanza tuwe tumeokoka. Na ni principle yangu nilijiwekea mimi kwamba mimi sitachukua mwanamke wa kanisani ila nitaleta kanisani, na ndo kilichofanyika.
Oh.
Si ndio? Yeah.
Wow.
Kwa nimevuna so moja. So na good enough amebatizwa na yeye.
Okay.
Kwani sasa tuingie kwenye ndoa ukiwa umebatizwa.
Last week, yeah.
Kwa hiyo pale ni mpya kabisa. Sawa, umeelewa vizuri mdogo wangu? Kwa hiyo mimi nilivyokuwa najiona hivi vitu vina nini ndo nilipeleke kwa mtumishi.
Nimeelewa.
So tuliombea, alafu baadaye mwenyewe nikawa naona napata wepesi wa kwanza kutaka kujua mambo ya kwao, kwa sababu hiyo ni hatua sasa ya ukishaanza kutaka kujua kwenu mkoje. Kwa hiyo nikaanza hivyo kufuatilia, kujaribu kuwauliza. Nimesumbua sana akina Doris. Kwa Mwenyezi nilikuulizaga. Kwa hiyo nilikuwa nauliza watu kwa sababu sikutaka, mimi ni mmoja kati ya watu ambao ukiniambia kitu nikikijua hata baadaye uje ukitumie kama silaha kinitishi tena. Kwa hiyo nilitaka kumjua aina mtu huyu naenda kuwa naye.
Yeah. Unaenda kumwoa.
So nilivyojitosheleza na nikaona kila nikitaja jina lake kwenye maombi sikuoi, nikajua basi Bwana ndio hivyo, Bwana ametupa neema, sio kwa sifa zetu au mipango tuliyokuwa nayo, lakini pia Mungu naye akaona nikuletee mtu ambaye hatakusumbua yapo yajayo nayo, lakini tunaliombea. So you see, that's how yeah.
Amina, amina sana. Makofi kwa Brother Eliud jamani.
Amen, amen.
Wow, thank you so much. Asante sana kwa kuwa part ya Friends of Jesus.
No, shukran sana. Amen.
Tunaamini kwamba tutakuwepo nawe kwenye hii safari pamoja.
Amina bro.
Thank you so much.
Appreciate, appreciate.
Nafikiri jamani kuna namna eh? Si ndio? Namna si ipo, si ndio? Hebu kama namna hiyo pasha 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 pasha.